Guys, it's your boy Kusura Victoire na leo kwenye drip check niko na nani?
Uko na yacht au fashionable.
Asante. So kwenye drip check always tunaanziaga chini afu tunapanda.
Okay.
Kiatu kimegharimu hela ngapi?
Hii hapa ilikuwa 67 tu.
Asante. Kipensi hela ngapi?
Pensi ilikuwa 45.
Asante. Nguo hapa.
Nguo ilikuwa $19 tu.
99 hapo umepiga mi bling bling bro.
Yeah.
Wow. Sasa imekosti ngapi?
Sasa ilikuwa 500.
OG.
OG.
Au midosho.
OG, OG kabisa.
OG.
OG.
Ah, Konde Boy hapa.
Hapa ilichukua 2000, man.
2000.
Yeah.
Bana Kongo 2000.
Yeah.
Afu miwani.
Miwani ilikuwa 200.
Wow, 200. Kofia.
Kofia ilikuwa like 45.
Oh, nikikuangalia naona umetupia unyama mwingi kwenye mwili wako. Yaani umejipenda ukajipendelea.
Yeah, hey, mimi ndio CEO wa IYCsigntv, man, lazima ni uwe kinyama.
Hivi unafanyaga nini? What do you do for a living? Unafanyaga nini?
I do a lot of stuff, bro. I do a lot of stuff.
Like what kind of stuff do you do?
Mimi nafanya music, nafanya TV, nafanya.
Asante. Ishobe kusa Victoire Damia with
Yo, it's your boy BK Tozzy Mimos from all the way TZ. You already know once again. Ukipenda unaweza D Daniel mama. You already know.
the what?
D Daniel mama.
Didanyo mama. Okay. Hapa tuko kwenye drip check na always kwa drip check tunaanziaga chini afu tunainuka tunapanda. Kwenye kiatu hapo ya Force kimegharimu hela ngapi?
Ah, dola 1,000 tu.
Unyama. Alafu kipensi hapa naona hichi sio cha hapa, sio cha Marekani cha hapa.
Yeah, hii pesa inajulikana.
Kimegharimu hela ngapi?
Pesa inajulikana.
Hela ngapi?
1,000.
Asante. Alafu wow, hii aina gani? Mbona staili moja kikongo kikongo hivi? Imegharimu ngapi koti?
Haijapita dola 200.
Dola 200. Wow, dola 200, dola 200.
Amini kwamba
Alafu kisinglendi naona kisinglendi kimekosti ngapi?
Singelendi hiki dola 60.
Dola 60.
Yeah, 60.
Wow. Kwanza chini okay. Alafu chapeau na imegharimu hela ngapi?
Kofia ilikuwa gharama, iligharimu kama dola 50 tu.
Wow, dola 50. Wow, nikiangalia juu chini mpaka juu naona yani
Ni unyamwezi tu kama kawaida yangu, sio watu wananijua.
naona umejipenda ukajipendelea. Unaona?
Kama kawaida yangu.
Yaani unajaza kama maelfu kumi na maelfu kumi kwenye mwili wako. Hivi ningependa uambie penzi watazamaji unafanyaga vitu gani? Yaani what do you do for a living?
Rudia tena.
Ningependa uambie penzi watazamaji unafanyaga kazi gani?
Ongea kwa Kiswahili. Kwa sababu Kiingereza utachanganya.
Nasema hivi, ningependa uambie wapenzi watazamaji unafanyaga kazi gani?
Okay.
Kwa sababu hapa naona hapa sio mtu wa kawaida anaweza ka afford vitu ambavyo umevaa. Ni vitu vya ghali, vya pesa nyingi. So hivi unafanya kazi gani?
As they know, bro, I always do music. Music is my passion, is my talent, is something that I do for a living.
Okay, tofauti na muziki, kitu gani kingine ambacho unafanyaga?
Tofauti na muziki nafanyaga mambo ya fashion design.
Oh, kumbe wewe ni fashion designer, model maana yake.
Yeah, nakuwa shona nguo sometimes.
Unashona nguo tayari. Da.
Alafu leo kuna watoto mwanangu.
Unasikia?
Leo kuna watoto.
Watoto.
Zingatia.
Hivi hapa ushamba demo wangapi namba hapa?
Kiasi fulani.
Au domo uzito unabwabwaja.
Ndo ningaiki nafika. Ndo ningaiki nafika.
Ndio unafika.
So naona macho natia pia.
So nitakupatia masaa mawili uosho ambao wanawake namba.
Tuzingatie kodi.
Au sio?
Naamini kwamba.
Asante. So, ni kitu gani ningependa kuambia wapenzi watazamaji wa kufollow wa kuwatch?
Mpenzi watazamaji, mnataka bye, sorry.
Okay, micro hapa hivi, ropoka waambie yote tunataka.
Hii TV kwanza. Oh.
Ropoka waambie tunataka. Ropoka.
Siwezi kalopoka. Nasema.
No, nimemaanisha waambie vyote.
Hey yo guys, once again, it's your boy BK Tozzy Mnyamwezi from all the way TZ. You already know. Hii TV wanaitaje kwanza?
IYS TV.
IYS TV.
IYS TV.
Leo kuna fujo sana. So leo guys ni ududu mwingi, mkipenda unaweza ni follow kwa jina la BK Tozzy Mnyamwezi from all the way. Shauri.
Afu tushamaliza interview, tuambie aje wa jamaa, tuambie aje.
Tuambiaje?
Bitch, we
Subira kwanza, subira kwanza. Tuambiaje tu? Indila ule level ali.
aje.
Indila ule level ali. Hiyo ni ya mpya.
Lugha gani hiyo?
Bro, mpaka niseme tena lugha.
Lenda la bla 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 bla.
Zingatia hiyo.
Bitch, we fucking up, but we are here, man. What's up guys? Leo niko na kwa majina naitwa Victoria, afu leo niko na Grand Frere hapa. Ningemwacha kwanza yeye aanze ajitambulishe kwa sababu nafikiri watu wengi hawamjui. Maro, jina lako nani?
Maroke jina langu nani?
Yeah, inaweza kuwa ni ya kisanii lakini kuna zingine majina.
Yeah, mimi ni Maroke tu vile vile.
Hiyo majina moja tu, hauna jina kwanza na ya pili. Maroke tu. So hapa kuna drip check ile tunaanziaga chini afu tunapanda. So tunaanza na viatu hapa. Kiatu Asante.
Soso. Soso.
Aha.
Kiatu kimegharimu hela ngapi?
That's 1000, man.
1000. Afu kipensi?
Kipenzi.
Komando, komando, komando. Ni dola ngapi?
That's 200, man.
200. Are you sure?
Yes.
Uliuzia wapi?
What the fuck you mean?
Una uhakika 200?
Mi kuna watu wangu ambao wana deliver vitu.
Ah, customize.
So
Au sio? Afu kinani? Afu kisinglendi dola ngapi?
kuhusu Singland 40.
40. Wow, nana hapo una jacket.
Yeah.
Eh? Konde Boy 50.
50.
Kicheni hapo.
Huku sikuje.
Kicheni inaonekana, nafikiri wameona kicheni, cheni inaonekana.
So Iboro
Kicheni, sheni.
ni siri yangu.
Siri afu miwani hapo.
Sitaki waniue. One, you can see this.
Hii si ama, oh, sijaona hiyo brand hii.
So
Unaambii. Afu kofia hapo
50.
50 hivi. What do you do for a living? Kwa sababu naona hapa umetupia unyama ni mwingi. What do you do for a living?
Mimi ni msanii nafanya business.
Msanii, eh? Business gani?
Siri yangu.
Ah, private. Isiyo unafanya vitu bandia. Afu vijana mwiuta ambao wajui vaa, unawatafsiria, yaani unawashauria nini? Vijana ambao wajui kutupia unyama kama wako.
Wache ushamba na roho mbaya.
Unawaambia nini? Eh?
Wache ushamba na roho mbaya.
Au sio? Hivi kuna ingine swali tofauti na hiyo drip, tofauti na kudrip, ningependa kuuliza. Kwa nini Utah ni state ambayo inaongoza kuwa na watu wafupi?
The fuck? Why? What the fuck?
Why between one interview passing around? Why? Hivi swali lilikuwa ni hivi. Kwa nini state ya Utah inajaza watu wafupi sana?
Ha?
Kwa nini state ya Utah inajaza watu wafupi sana?
Uoga na njaa.
Oga na njaa. Na ni kwa nini na wanawake pia nao ni wafupi? Au kizazi cha mwisho hiki.
Hawana hela.
Hawana hela. Hivi ungewashauri uko unafanya nini ili warefuke? Unawashauria nini ili warefuke?
Wapige nyeto.
Afu nyeto wanaipigaje? Wanaipigaje? Waoneshe wanaipigaje? Nyeto wanaipigaje waoneshe? Kwa sababu kuna wengine watu hawajui maana ya nyeto. Wakibonyeze maana yake.
Waone wenzangu washanielewa.
No, kuna wengine hawakuelewa, waoneshe. Nyeto inafanyiwa inapigwaje?
Wa Utah, nadhani unamfahamu, ni kijana mmoja maarufu sana kwenye Instagram anaitwa Mwamposa. Sasa leo tuko na wewe na tuna maswali machache tunataka tukuulize kijana. Tungependa kujua kwanza kiatu chako umekinunua shilingi ngapi?
Hichi kiatu hakikunikosti hela nyingi, kimenikosti ya 300.
Amenunua 300. Tungependa kujua suruali umenunua shilingi ngapi?
Pensi ilikuwa 250.
Pesa ni 250. Tungependa kujua shati kali ni afu ina picha yako. Onesha watazamaji waone. Jamani, ni vizuri kuvaa nguo zenye zina sura zetu kama vile Mwamposa amewaonesha, amejivaa mwenyewe.
Yeah.
Ni kitu kizuri sana kwa kijana.
So hii nguo hapa ni customize.
Oh, okay.
Kutokea Dubai, unasikia?
Oh,
So kwa hapa imegharimu 150.
ingo imetokea Dubai, imegharimu 150.
Asante.
So tungependa kujua chikoti hiki kikali sana.
Hii jacket ni ya Western Cowboy. Yaani hizi zinauzwa 700 700 hizi hapa.
Nadhani umesikia bei. Kama unabisha kaitafute. Ningependa kujua kofia ni shingapi?
Ushaona ile video Diamond kwa naimba eti "I promise to be loyal"? Amekuwa mkivaa hii.
Yeah. Oh, ndio hizo.
Yeah, so yeah, yani hii hapa Kiafrika Afrika.
Ni shingapi?
Yaani ni mamilioni. Ila za Kimarekani 500.
Yeah, nadhani umeshasikia. So ulikuwa na neno gani ya kuambia vijana wa sasa hivi?
Naweza kushika microphone. Neno ambayo ningependa kuambia vijana wa ovyo, vijana ambao mnalala nyumbani hampendi kutumika. Uko mnatumika. Sasa ngisi kijana wa ovyo pekee zinavyopendeza hivi. Angalia. Unyama kama mwingi, temba ende kama kisi nimesema, miela kama yote, nguo hapa customize kutokea Dubai. So ikiwa na wewe una wish kuwa kama mimi hivi. Ikiwa una wish kuwa kama hivi, mtafute mimi. Utupie unyama kama mimi hapa. Na Bila kusahau kutaja LCC ndio natoa mpunga. Sina shule tena kufanya mjini. Faso ndo anipendezesha hivi. Asante.
Tumemsikia vile kijana ameongea na tumefurahi sana kukusikia. Unaitwa nani tena Instagram?
I go by the name Mwamposa, bro.
Mwamposa. Watoto wazuri mumfollow, anaitwa Mwamposa.
Yeah. Mtoto mdogo.
Mtoto mdogo.
Get out of here, bro.